Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Oh. Hello, Mr. Boss. Yes. As I told you, I'm the CEO of technology. Yes, okay, I'll call you later. I think I'm busy. Yes. Thank you.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Hello. Oh, chairman. Yes. I told you I send you some funds on your account. Yaani ninavyokuambia hivi, mimi ni sonko wa masonko bwana, mimi ndio CEO. Ndiyo, sasa we tulia tu, we tulia tu, nitakushtua yani. Yaani ninapokuambia mimi, wewe usijali. Ninapokuambia mimi nina hela na mipesa yani, nitakutumia hela kwenye akaunti yako yani. Ndiyo. Usijali, mimi ni sonko wa masonko. We tulia tu, kitu dakika 30 hivi nitakuwa nimekuwekea kitu. Sawa, mimi ndio sonko wa masonko. Asante. Usipitishe hapo. Asante. Asante. Good.
Wewe unafanya nini?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yeah?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nacheza.
Yaani wewe kabisa haukufanya michezo za utotoni wewe. Umeamua kuwa mtoto kabisa. Au nini kimekuingia akilini?
Ndio, si hata unaelewa, si muda mwingi tulikuwa shule hatukuwa tunafanya mambo yote bwana. Sasa ni vizuri mvua ikinyesha nje nasi ndani tunachikipo busy.
Na kama kweli haukufanya michezo za utotoni, si ndio huyu mtoto hapa? Si ucheze na mtoto?
Yaani una hakika unataka mimi nicheze na mtoto hapa?
Ah. Ni hivyo, si ndio? Hebu shuka chini, cheza na mtoto hapo.
Hebu subiri kwanza. Hapo kwa mtoto hapo, mimi sipo tayari kucheza naye kwa sababu mimi sijui kucheza.
Muone. Haujui kucheza na watoto, haujui kucheza na watoto namna gani wewe? Haujuaje kucheza na watoto?
Labda nimpatie tu ka story hivi.
Ndiyo, hata kama unajua hadithi, we hadithia mtoto pale. Wacha kupiga piga misimu, unapiga hii ile remote ile. Wewe unacheza na remote kwa simu. Wewe mtoto kweli au mtu mzima?
Una hakika unataka nimpatie ka story?
Ndiyo, pigia mtoto story.
Hey. Hey. Ha. Sawa. Ka story, si ndio? So wewe nimpatie tu ka story.
Muone.
Mimi na mastori nyingi. Ila chunga tu kusiwe na mtoto hapa, kwa sababu wengi wataingia kwa hali ambayo hawakutarajia kabisa.
Hebu jaribu kuwa na akili.
Hi. Sawa. Leta hapa. Babako anataka nikupatie ka story, si ndio? Hizi kwanza tuweke kando. Sasa nisikilize vizuri hapa. Kulikuweko wakati moja tulienda pale harusini ya rafiki yetu. Na wewe rafiki yetu kulikuwa kumepikwa chakula nyingi sana. Na hicho chakula hawakutaka kugawia watu yeyote, haswa sisi, kwa sababu tulikuwa watundu sana. Sasa ikafika ule wakati wa wimbo sasa, tukaanza kuimba bibi harusi maua maua ii maua tumpambe maua bibi harusi maua maua iye maua tumpambe maua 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 iye maua tumpambe.
Naona sasa unashika laini. Sasa ikafika si wakati wa chakula sasa. Sasa tulia nikuambie, hapo ndipo visanga vilianzia sasa. Tulinyimwa chakula, tukajua lengo ni moja, tukajiuliza sana tutafanyaje tupate chakula. Na kuambia yani, nilifanya hivi, nikatoa kirungu hivi, nakwambia watu walianza kukimbia hapo mbio. Nikamshika hivi bibi harusi, nikamtandaza kichapo, nikampiga, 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 tukatulia. Nikamwangalia hivi bwana harusi sasa. Bwana harusi akaanza kuomba msamaha, nikamuuliza kwani chakula chetu au chako? Kaniambia chakula chetu, sio chake. Kaniambia chakula chetu, sio chake. Sasa hapo sasa ikafikia sasa tukatoa bunduki sasa.
Ha?
Bunduki sasa. Bwana harusi alikuwa analeta mchezo.
Eh, aujourd'hui,
Kwanza nikafyetua moja juu. Bibi harusi alikuwa amezirai kwanza, akaamka. Kwanza alidhani tumemfyetua bwana harusi bwana. Akaamuka kwanza akanyenyekea. Bwana harusi pia alikuwa amezimia amekaa kando, ghafla akaamuka.
Ha?
Kamwambia chakula chetu au chako? Akasema chakula chetu. Kamwambia nipe. Akasema twende jikoni. Kamwambia hakuna. Jikoni washatunyima, sasa ni wewe unatupa chakula hapa. Au utupe hizi zawadi zote ambazo umezikusanya hapa siku ya leo. Kwanza kulikuwa mihela bwana. Ile bunduki sasa, kile kitu tulifanya tulikuwa na pu pu pu.
Wewe. Kwani sasa hivi saa ngapi?
Ni saa 6.
Ha? Subiri kwanza. Umeniambia saa ngapi?
Ni saa 6. Nilikuambia hii hadithi ni ya watu wakubwa, hatutaki watoto. Hebu muone mtu mkubwa mwenyewe amekaa hapa ametulia. We mtoto unajilazalaza pale unazirai zirai. Tulia sasa nikupange, hakuna kitu ambacho umesikia. Hiyo ni moja tu kati ya hadithi yangu, na nikikupa zote utalala milele, na ukilala milele ghafla tutakuzika, na tukikuzika tu unasahaulika.
Hivi nimesikia vibaya au nimesikia vizuri?
Sasa sikiza ni kwa
Huu ni mwaka gani?
tulia hivyo hivyo. Huu ni mwaka 2050. Kwanza umemea mvi kichwani mwako.
Hey!
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Naona shida itatokea. Shida itatokea.